What?
Call me. Okay? That is none of my business. You, City Council, go and unblock the sewer from Kibuli Center and you deal with it. Kama si hivyo ukitaka kukula hiyo ukule.
Nataka namba yake kwa heshima.
Hebu kwambie.
Tunaomba utusaidie namba kwa heshima.
07
Na kwa Madam Grace.
Ukanidanganya.
Nikakudanganya nini?
Hebu nyamazeni. Niko on loudspeaker. Mimi naitwa Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Halo? Na niko halo.
Hello?
Mimi naitwa Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Nimeelezwa hapa Kabiria kwa hii plot yako. Niko na fundi anaitwa Njoro. Na sewage, raw sewer, ile kinyesi ambayo mtu ameenda fresh fresh inatoka kuja kwa barabara. Sijui kama uko aware na hiyo. Eh? Are you aware about that?
Continue. You called me. I am in a meeting.
Huh.
You called me when I was at the middle of a meeting. So you're the one who called me.
Huh.
You say or you tell me what you want me to.
And I'm asking if you are aware about that. Are you aware about that?
Continue. You said your name is who?
I'm Mosiria Geoffrey, Chief of Environment, Nairobi County.
Okay.
Yes.
Thank you. Continue.
Are you aware of this sewer you have discharged to the...
No, I have not done that.
Wacha tuonyeshe caretaker yako. Kuja caretaker uone. Huyu ndio caretaker kama ndio nani?
I don't know. Mosiria, you know, I'm also an officer. You can't call me in the middle of doing other things. You start telling me ABC.
Madam, I'm here.
You are the one on the ground. You're supposed to see. I'm not even in Nairobi.
I've seen it and that's why I'm calling you.
So I am not an officer. And the thing is, Mr. Mosiria, the chief officer is one thing.
Madam, madam, humble yourself. I've called you in a humble way.
Is one thing.
Also humble yourself.
It's okay. I'm not, you don't need to my voice.
Hii ni sewage umefungulia maji kwa roho.
I'm humbling and I respect. I told you you called me at the middle of a meeting.
Angalia. Madam, what you do is this.
You
I don't, what you do is none of my business because I'm here to handle environmental issues. I don't want to know your title. I don't want to know who you are because you are an officer. Then you have to follow the law because I'm calling you on the capacity of an officer also.
Whoever is telling me about that is telling you about not me.
Hii ni choo. Hii ni choo.
I don't own the plot. Okay, look for the owner and deal with it. Okay.
I've been told you are the caretaker.
Look for the owner and deal with it, not me.
Sasa Grace Kariuki.
My name is Grace Waithera Kariuki. Look for the owner of the plot and you deal with it.
I've been given your number. I've been told you are the owner.
We are going round. Do your work and block the sewer, and the issue will be over. And don't
So, raw sewer from your plot is what?
ever call me. Okay? That is none of my business. You, City Council, go and unblock the sewer from Kibuli Center and you deal with it. Kama si hivyo ukitaka kukula hiyo ukule. Don't call me and then start dictating me.
Chukua hii. Oi, hii sewage, hii si sewer imeblock. This is not sewer that is blocked. Oh mama, mbona nataka kutumia excuse yako so rude like this?
Hiki tuliongea na huyu na ukapata namba ya mwenyewe.
Wewe. Wewe ni nani?
Mimi ni fundi wa kawaida.
Wewe ndio caretaker, wewe ndiye ametupia namba.
Uliza huyu. Mimi huyu tumetoka na yeye.
Wewe, hii sewage inatoka wapi?
Sasa okay, hivi hii imekuwa wapi? Sasa si umepata namba yako?
Inatoka wapi?
Umepata namba yako?
Hii ni mafi iko fresh.
Sawa.
Hii ni kinyesi iko fresh. What you do is this. Ndugu, tupatie hiyo simiti, nataka tufunike hii place. Leta simiti tufunike hapa.
Mimi nawapea tu saa hii. Acha niwachukulie.
Na mawe zingishwe hapa ndani tufunike. Na wewe ndio utafunika.
Haina maneno.
Leta saa hii. Enda na yeye wasifunge. Enda na yeye au mafundi wote wasimamishe kazi wakuja wafunike hii kinyesi na nisipate imefungwa. This is sewer, alafu mama landlord anaongea vibaya. You see this? Yeye ni nani?
Sasa mimi nilikuja pale.
Who is she? Does she own this country?
Mimi sitakagi kujua mwenye.
Hmm? Hebu onyesha hii plot yote ndio watu wajue mtu amefungulia kinyesi. Eh? Ionyeshe mpaka ina managewa na nani? So that people should stop this kind of impunity. Wewe tuletee mchanga hapa na mamawe. Hadi kozingishwe mpaka ndani kitu ikorogwe mwawe. Funika sasa hivi. Hmm? All the properties managed by
Yeye ndio caretaker. That's why unaona unapea hiyo mama information. Anataka ndio alipingana mara ya kwanza akisema si yao.
Chief anaitwa Mwai.
Na tu enjoy. Si amerudi akasema ule kijana sio caretaker. Kwa nini hakusema huyo kijana?
Chief, unaona?
Kutoka kwa plot yake. All this is sewer flowing from her plot. You can see. And she's using an excuse. Giving a lame excuse kwamba ati sewer ya Nairobi imejifunga. Hapa ni kwa main, haja connect kwenda kwa sewer. This is impunity. Na caretaker ndio ule anajifanya ati yeye ni mfanyikazi, ni fundi na yeye ni caretaker.
Huyu ndio caretaker kwa sababu si ako na mashimo ya kila mtu.
Eh? You know, they are playing cards, wanachezea game. Landlords wanatumia caretakers, they don't want to accept that they are the caretakers. Sasa tumchukulia hatua ndio huyo mama ajitokeze ndio tujue yeye ni nani katika hii nchi. Kwa sababu amesema I don't know ati yeye ni mkubwa. Ametishia majirani zake. So Wacha tumchukulie hatua ndiye ajitokeze tujue yeye ni nani. There's no one who is above the law in this country. This impunity must be brought to an end. This is all sewer from our plot. This is all raw sewer. All this is, na hizi ni pipe za maji zimepita ndani ya hiyo sewage. Alafu anatuambia ati tutajua yeye ni nani. Wacha basi hiyo Grace Kariuki akuje tujue yeye ni nani. Tuone kama yeye ni Mungu ama ako above the law. Because we only fear God and we follow the law. That's all.